Salimu wote katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni katika ibada hii ya siku ya Bwana ya tano kabla ya Pasaka, na tukaianze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashiriki.
Shukuru Mungu kwa dakika chache, mwambie Mungu asante, amekulinda mwezi mzima. Yesu tukufu wa makofi mengi mengi. Shangilie tu Bwana, shangilie tu Bwana wakati unakaa kwenye uwepo wa Bwana.
Lakini wewe Bwana ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa fadhili. Tumeuona uaminifu wako Bwana, tumeona neema yako tena. Tumekuja kama mtu mmoja mmoja tukisema asante kwa ajili ya ulinzi, tukisema asante kwa ajili ya neema, tukisema asante kwa ajili ya uponyaji, tukisema asante kwa ajili ya baraka. Wengine mwezi wa pili umewabariki e Bwana, wengine mwezi wa pili wamepata faida, wengine mwezi wa pili umewaponya magonjwa, wengine mwezi wa pili wamepata watoto, wengine mwezi wa pili familia yao imeongezeka kwa kupata mke au mume, wengine mwezi wa pili Bwana umewaponya na mauti. Tukurudishie nini kwa sababu ya wema wako? Pokea sifa na heshima, maana we Mungu unastahili. Hata sasa tunapoenda kusikia ujumbe wa neno lako, Roho Mtakatifu mwalimu mwema, pita katikati yetu, tusemeshe, pita kati yetu, e Bwana, sema nasi. Mioyo yetu iko tayari, tumeiachilia kwako e Bwana. Mioyo yetu iko kama shamba lenye udongo mzuri, mbegu itakapodondoka itazaa moja mia. Tuma neno lako la kutufaa. Kila aliyeingia kwenye ibada hii asitoke kama alivyokuja. Walio wagonjwa, tuma neno lako waponye. Walio na madeni, tuma neno lako, fungua milango ya uchumi, walipe madeni. Waliokata tamaa, tuma neno lako, unua nafsi zao zikainuke tena. Waliokata tamaa, waliokataliwa, tuma neno lako likawape kibali walikokataliwa. Neema yako na izidi juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, tuhudumie watoto wako. Tuko tayari kusikia neno lako tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Elohim, Kanisa la Bwana, haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya! Tunataka tukiingia kwenye ibada tuone matokeo ya ibada. Walio wagonjwa watoke wazima, waliokuja na uchungu watoke na furaha, waliochoka, waliokuja wamechoka watoke wana nguvu mpya, waliokuja wana madeni watoke na tangazo, Mungu anabariki biashara zako, hautakuwa na madeni. Haleluya! Bahati mbaya lakini bahati nzuri, Mungu sio dikteta. Anaponya waliokuwa na haja ya kuponya. Na uponyaji wa Mungu hauna sheria. Anaweza akakuponya kwenye kuimba liturujia tu. Liturujia tu. Amwangalie jirani yako. Mwambie hali yako ikoje mwenzangu? Haya. Ngoja niseme kwa mfano. Baba mchungaji, naomba uje hapa. Wewe mwenyewe baba. Naomba nifungulie hapa mlango. Sogea hapa babangu. Hapa kabisa. Hapo hapo. Simama hapo hapo. Biblia inasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Nami nitafanya nini? Alafu anasema nami nitawapa raha nafsini. Haya, wewe ndio umekuja kanisani na mizigo sasa ndio unakuja. Mchungaji, wewe ndio Yesu wa leo. Yesu naomba unitue, nitue. Hivi aliye na matatizo hapo nani? Yesu au mimi? Nimeenda na mzigo na nimeondoka na nini? Ndio mlivyo sasa, mko tu mkum. Una matatizo, badala ya kumwambia Mungu tu. Na niwaambie, kama hauko tayari mwenyewe kujiachilia mbele za Mungu, hata uombee na mtume na nabii, hautapona. Utawekewa mikono mpaka ubonyee shingo. Amtingishe jirani yako, mwambie muujiza uko kwenye mikono yako mwenyewe. Baba naomba ukae. Mmenielewa mpaka hapo? Mwangalie jirani yako, mwambie hata uhai ni neema. Mwambie haijalishi mahali unakopita, uhai ni neema. Pumzi, kwa mfano Mungu angesema tulipie pumzi, nani angelipa hapo? Yaani ukifanya buku mbili, kwanza buku nyingi, 100, 200. Nani angelipa hapa? Hata 100 nyingi, 50, 100. Hata ungekuwa mbaili, unabana bajeti ya pumzi, hela isiwe nyingi, ufanye nani angelipa hapo? Sasa kwa nini hutaki kushangilia wema wa Mungu? Na uzuri sasa, pumzi unayovuta haina tajiri, haina maskini, haina mwenye cheo ambaye hana cheo. Yaani mpaka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavuta pumzi hiyo hiyo unayevuta wewe, hata katibu kata hauna. Haleluya. Ni neema, ni neema, ni neema imetuweka. Sema ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Oh, imetuweka. Sema ni neema, ni neema, ni neema Baba, neema. Sikustahili, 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 sikustahili Baba. Oh, ni neema, ni neema, ni neema Baba, neema. Sema sikustahili mwenzenu hivi nilivyo Baba, sema ni neema, ni neema, ni neema Baba, neema imetuweka hapa. Haleluya. Mwangalie jirani yako, muulize una balance diet. Wewe wa kubalance diet wewe. Hey, wewe. Ulikuwa unakula machalali Januari to December. Sasa una balance diet. Unakumbuka ulivyokuwa unatembea kwa mguu kutoka milimani huko. Unanyunda.
Unavaa chachacha. Unakumbuka chachacha? Wamama mpo hapa. Zamani kulikuwa na saluni. Mlikuwa mnachukua vigai, unakichoma moto, kinaungua, kinawaka, unapaka mafuta mengi kichwani, unapitisha. Sasa hivi umesuka nywele za 30,000. We kweli wakulinga wewe. Ni neema. Ngoja niishie hapa, maana mimi naweza nikaimba mpaka kesho hapa. Na naweza kaimba na msitoke. Kama mnabisha sema su nianze. Leo nimekuja kuwasalimia. Siku nikija rasmi tutaimba. Tutaimba. Kuna wengine wala hata mhitaji kuombewa, mnahitaji tu kumsifu Mungu, unaponea humo humo. Kuna wengine wanasingizia ni wazee. Ni wazee tu ibadani hapa. Lakini kwenye harusi na send off hawagi wazee. Hamuagi wazee nyinyi hapa. Sasa hivi hapa mnaleta tu yani kama vile hamtaki shida. Lakini kule mnachezaga. Ulizaliwa wewe ni kijana, mnaenda chini au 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 au. Sasa hizi ibada ni wako tu, yani hawataki shida. Mwambie jirani yako tunakujua, acha usanii. Tunafahamu. Mnazijua hizo nyimbo. Nainua mkono mama, kita chungulia mtu mzima huyo. Hapa kanisani tukisema shuka chini, chini tena, unaona kama unanyanyasika. Lakini kule kwa shetani umefanya. Haleluya. Mwambie jirani yako fanya bidii kutafuta uso wa Bwana na kumwabudu Bwana na kumsifu Bwana. Haleluya. Haya. Nashukuru baba mchungaji kwa mkono wa shirika na mwinjilisti na kamati. Kama nilivyosema nimekuja kuwasalimia. Nimepata mwaliko wa hapa muda mrefu sana. Lakini kila tukipanga mwaliko ratiba zinakuwa zimebana, sipati nafasi ya kufika. Sasa nikaongea na Tumsifu nikasema madam niko wiki hii, ngoja nije niwasalimie. Haleluya. Kwa ratiba ya kamati itakiwa leo niwe usharika wa Majengo. Kwa nikasema kwa heshima ya Kingereka naomba nisiende Majengo, nije niwasalimie watoto wa mtumishi wa Mungu. Kama alivyosema mchungaji, naitwa Gordian Newton Mwaijumba, natoka Azania Front, Dar es Salaam Mashariki na Pwani pale kanisa kuu. Amen. Na natumika na huduma ya Mana chini ya Mwalimu Christopher na Diana Mwakasege. Niko kwenye idara ya walimu wa makongamano ya maombi. Lakini huduma yangu kubwa ni kuimba. Nisipoimba nakosa hewa. Amen. Haya, twende kwenye neno la Mungu. Fungua Mathayo 13 mstari ule wa 24 mpaka 30. Kwa dakika chache Roho Mtakatifu anisaidie ili upate ujumbe ambao Mungu anataka usikie na tuingie kwenye maombi. Kanisa la Bwana, haleluya. Mathayo 13:24-30 anasema hivi. Mathayo 13:24-30 anasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano na yalipoanza kumea, yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wake wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Twende Mathayo 15:13, mbele yake hapo kidogo tu. Mathayo 15:13. Mathayo 15 mstari ule wa 13. Mathayo 15:13 anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda babangu wa mbinguni litang'olewa, na kila mwenye uhai aseme amen. Sema, kila pando asilolipanda baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Twende na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 5. Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 5 mstari ule wa kwanza mpaka wa 8.
Naenda spidi kidogo, nataka nisome vitabu vitafu nielezee, afu tuingie kwenye maombi. Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 5 mstari ule wa kwanza mpaka wa 8 anasema, lakini ndugu, kwa habari za nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kama kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, kama siku ile iwapate kama mwivi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali mkijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yenu iwe tumaini la wokovu. Na kila mwenye uhai aseme amen. Tumalizie na kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 16 mpaka ule wa 27, anasema hivi. Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 16 mpaka 27. Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 16 27 anasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo alivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, "Ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe." Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye uhai aseme amen. Ujumbe wa wiki hii kwa mujibu wa kalenda KKKT unasema ukatili upo na tuupinge. Ukatili upo tuupinge. Lakini somo nalotaka niseme na ninyi, omba Mungu ung'oe magugu au mapando yaliyopandwa yanayozuia kustawi kwako. Omba Mungu kung'oa mapando au uharibifu uliopandwa unaozuia kustawi kwako. Omba Mungu ung'oe mapando au uharibifu uliopandwa kuzuia kustawi kwako. Kwenye kitabu cha Mathayo anasema huyu ndugu alienda alipanda ngano kwenye shamba lake. Alipoenda kupanda ile ngano, alipomaliza kupanda, Biblia anasema akaenda akalala usingizi. Na Biblia inasema alipoenda kulala, akaja adui yake nyuma yake, na yeye akapanda magugu katikati ya ngano, na yeye akaenda zake. Wote wawili walipanda. Aliyepanda ngano alitarajia kuvuna ngano, lakini aliyepanda magugu hakuwa na shida na magugu. Alipanda magugu kimkakati ili magugu yadhoofishe ngano. Ndio maana akaenda akapanda katikati. Sababu Biblia inasema huyu mwenye shamba alipanda shamba, mwenye magugu akaja akapanda katikati ya ngano, sio pembeni, sio mwisho wa shamba, sio mwanzo wa shamba. Alienda katikati ya shamba la ngano akapanda magugu akaenda zake. Kwa nini alipanda katikati? Biblia inasema alipopanda katikati, nia ya kupanda katikati ni ili mwenye shamba mpaka aje kuona magugu, tayari mizizi ya ngano na mizizi ya magugu vimeshikamana pamoja. Kanisa la Bwana, haleluya.
Kanisa la Bwana, haleluya. Kwa adui alikuwa na mikakati very smart. Hakupanda mwanzoni, hakupanda mwishoni. Na wakulima mnajua, ukienda kukagua shamba lako ukagui mche kwa mche, huwezi kupita kila eneo, unapita tu pembeni. Kama na eka 20 unapita tu unaangalia mahindi pembeni, unaona yamestawi vizuri, bila kujua katikati kuna magugu. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Walipolala kaja adui akapanda magugu katikati. Walipolala. Kwenye Wathesalonike anasema wanaposema kuna amani na salama, ndipo uharibifu unapowajia. Wanaposema sasa kuna salama. Wiki hii mmetangaza maombi Ijumaa, unadhani mtakuja wote kama hivi? Hamji. Angalia sample iliyokaa nayo jirani, unaionaje hiyo sample? Itakuja kwenye maombi hiyo. Alafu angalia sababu ambazo zitasababisha usije ni nini? Sina mtu wa kumwachia duka. Sina mtu. Mwesa, sina mtu wa kumwachia mtoto. Lakini kwenye harusi unapataga mtu wa kumwachia mtoto, ila kwenye maombi huna mtu wa kumwachia mtoto. Ukifiwa duka linapata mtu wa kusimamia, ila maombi hupati mtu. Walipolala. Tunaposema habari ya kupinga ukatili, swala la kupinga ukatili la kwanza, ukisoma kitabu ambacho tumepewa kwenye kalenda, Mathayo 2:16-18, anazungumza habari anaposema Herode aliposikia Yesu amezaliwa, akatuma askari wapite kwenye nyumba za Waebrania, akaua watoto wote wa kiume, akachinja wote watoto wa kiume. Na kitabu nimeandika hapa juu ya vita uzao wa kiume. Changamoto kubwa tulionayo sasa hivi ni watoto wa kiume, sio wa kike. Sasa hivi hatuna imani na watoto wa kiume. Mimi na mtoto wa kiume yuko secondary boarding. Unatamani akitoka shuleni upitize naye hospitalini ukampime, karudi mzima. Na unatamani unaporudi umpime tena, ni mzima. Na mtoto wa kike chuo kikuu, sina hofu naye kuliko mtoto wa kiume siku hizi. Kwa nini? Walipolala. Zamani tulikuwa tuna mentor vijana wa kiume, watu wazima mko hapa. Zamani mtoto wa kiume akibalee anatengenezewa misingi ya kuwa baba, analelewa. Kule Unyakyusani ulikuwa unapewa kaeneo, unajenga geto, wanaita kirumiana, nyumba ya uvulana. Unajenga kwa mianzi na matope na nyasi, unasiliba ukutani plasta, unapiga mavi ya ng'ombe, alafu unapamba na magazeti kwa banzoka. Wahenga mpo? Huyo ndio mtoto wa kiume wa zamani. Akishakuwa anapewa shamba nusu eka alime, ajifunze kulima ili awe na chakula kabla hajaoa. Na ukivuna upeleki geto, kwenye kihenge cha familia, yani mpunga wa kwako, lakini unasimamiwa. Ukitaka kuuza mpaka kwa kibali, baba naomba debe mbili za nini? Nataka ninunue nguo, haya pima na kuona. Yani mpunga ni wa kwako, lakini unasimamiwa. Haleluya. Wakishaona unaweza kujimudu, kujihudumia, wazazi ndio wanaosema sasa naona umekuwa, uoe. Lakini sasa hivi tuna vijana ambao wanaoa, hana kazi, hana biashara, hana hata mia. Sasa hivi tuna vijana wa kiume ambao wako tayari waishi kwa kubeti, lakini kazi hawataki. Hata hapa kuna waliobeti sasa hivi, leo Simba na Yanga wanasubiria mikeka. Na waombea kwa Mungu mikeka yenu ichanike, msipate hata mia. Msipate hata mia. Kwa nini? Tukitengeneza kizazi kinachoishi kwa kubeti, tunaua taifa la kesho. Maanake tunaua uwezo wa kufikiri. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika, sio kubahatisha, kuwa na hakika. Tukitengeneza kizazi kinachobeti, tunaua kesho ya vijana, tunaua kesho ya kizazi. Hata hapa ni kuwauliza wamama, wadada wangapi mnatamani muolewe na mwanaume anayebeti? Nyosha mkono kama mna ujasiri. Ambaye ukiamka asubuhi sasa, Baba Joy, hela ya mboga. Sasa samani, kuna mkeka nasikilizia, kuna mkeka. Kuna mchongo. Mchongo. Nani anataka kuolewa na unaosikilizia michongo? Lakini unajua sababu ni nini? Tulipolala kwenye malezi, tulipolala. Kuna wamama hapa mna muda wa kufanya biashara, lakini muda wa kulea watoto hamna, mmelala. Maduka na mmefanikiwa siku hizi.
Zamani walikuwa wanasema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Siku hizi mnasemaga tena? Mlishaweza wenzetu. Shughuli imehamia kwa wanaume, tunashindwa tu kusema mwanaume akiwezeshwa anaweza. Lakini unaona tu huku unaona mama na upiga mwingi, mama na upiga mwingi, wa baba mama na upiga mwingi. Tumekuwa machawa. Sasa hivi kuna familia ambazo wamama mko hapa. Kuna mama mlioolewa, lakini ukweli mme wako hajishughulishi kwa chochote na yuko comfortable. Anakula, hajui chakula kimetoka wapi, hajui umevaa nguo umetoa wapi. Wakisema walioolewa wapite mbele, huyo. Swala sio kuolewa, anawajibika sasa. Kuna watu hapa, mtoto wako hajui, mume wako hajui ada ya watoto, hajui nguo za watoto. Na kuna wengine mpaka nyumba mmejenga wanawake na mume wako amekuja, hana shida, yuko tu. Shida nini? Adui ametulaza usingizi na wanaume wamelala 4 4 4 na hatushituki. Na niseme hapa upeupe kabisa, Biblia haina haki sawa. Kila mtu ana wajibu wake, kila mtu ana nafasi yake. Kwa nini? Soma Biblia. Biblia inasema hivi, mwanaume alipomfukuza Mungu, alipomfukuza Adam bustanini, anasema kuanzia leo mwanaume kwa jasho utafanya nini? Utakula. Mwanamke akaambiwa nini? Kwa uchungu utafanya nini? Kila mtu na wajibu wake. Changamoto iliyokuja tulipolala, wanawake mnakula kwa uchungu, mnazaa kwa uchungu. Mbaya zaidi, sisi wanaume hatuna uwezo wa kuzaa kwa uchungu. Kwa tupo tu fresh. Fresh. Lakini nini kimetokea? Adui ametutenda kwa hila tulipolala. Tulipolala, ukatili mwingine unaanzia ndani ya familia. Ndani ya familia. Biblia inasema, hata kwenye Biblia tu habari ya viongozi wa kanisa, Biblia inasema hivi, mtu yoyote anayetaka kazi ya ushemasi, cha kwanza angalia sifa, Biblia inasema ni awe ni mtu asiyelaumika na awe mtu ana uwezo wa kutunza watu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo itakiwa tukitaka wazee wa kanisa, baba mchungaji, tusipige kura. Tuwaite familia. Tuite watoto na mama. Tuambie watoto, come here. Mnamuoneje baba yenu? Baba wameondoka. Watamwambia mchungaji, yupi? Dingi yupi? Huyu wa kwetu. Unamjua, unamsikia. Hata sasa hivi wakikaa watoto wako wanakuangalia ulivyovaa kizibao. Sasa mchungaji angemjua Dingi. Angemjua. Angemjua. Kwa kuna watu ambao adui amepanda magugu katikati ya ngano, kaenda zake. Shetani amepanda magugu katikati ya familia, kaenda zake. Tuna wamama ambao na wenyewe wamepoteza position, wanakimbizana na hela. Hela wanapata, lakini familia zinaharibika. Ndio majira ambayo wanawake mmefanikiwa sana, lakini ndio kipindi ambacho ndoa zinawashinda. Siku hizi taraka nje nje. Soma kwenye taarifa za Rita, taraka. Soma majina wanaotarakiana, akina Susan, Rosie, Paulo, Timotheo, Maria, Yosefu. Lakini fuatilia, kwa nini generation hii tu ndio uharibifu unaingia? Tuko busy na vitu vya duniani, tuko busy na mafanikio ya mwilini, familia zinasambaratika. Kwa nini nyie wazee mliopo hapa mmedumu kwenye ndoa zenu? Kwa nini watoto wenu hawadumu kwenye ndoa? Kwani nyie mliishi kwa raha? Kwenye ndoa hakuna changamoto? Mbona mlidumu? Saa zingine umeona mama kavimba uso, kumbe kadundwa jana. Alafu kumuuliza nini? Nimejigonga kwenye mlango. Hatoki wenyewe, yuko tu. Baadaye unaona tu baadaye sasa ila sasa utakachokiona hasira za kudundwa zinaishia kwa watoto.
Ndio unashangaa mtoto amevunja sahani bahati mbaya, sasa mniue, mniue. Ndio watoto mnaanza huyu ana hivi ni sahani tu ndio inaleta mauaji. Lakini hajatoka, yuko hapo. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Familia zamani zilikuwa inadumu hata malezi. Zamani wazazi mlikuwa mjasoma, hamna degree, hamna masters, mmezaa watoto 8, 9, 10 na watoto wote mmewanyosha, wamenyoka kama rula. Lakini angalia hao sasa kizazi cha wenye degree na masters wamezaa watoto wawili tu na wameshindikana. Akina Mama Junior. Hatujui kulea. Tunadhani kuwapeleka watoto shule za international school ndio malezi. Wanajua Kiingereza lakini tabia na mwenendo. Unaweza kwenda kwenye nyumba ya mtu nzuri, carpet, sofa, watoto sasa. Mtoto anakuja na kukanyaga mgeni, unatamani uzabe kofi moja. Unakuja kukumbuka sio mtoto wako. Sasa Bwana nisaidie nivuke salama kwenye hii familia. Sasa unatarajia labda mama yake akimwona atampiga. Kwani anapiga sasa? Akifika, Junior, don't do that. Bad mana, unatamani uchape limama na litoto, changanya mibroila mitu. We mamako alikuwa anakuambiaga bad mana, unakutana na moja la uso pa, mpaka unaona unajiuliza huyu ni mama wa kambo au mama mzazi. Wangapi mnakumbuka unoko wa mamako? Unakumbuka? Huyo mamako alikuwa amesoma. Lakini mbona ametunyosha? Mbona amenyosha? Tuna kizazi kimesoma lakini tabia na mwenendo sifuri kabisa. Na ni watoto wetu, ni uzao. Kwa nini tunakimbizana na maisha? Shetani anapanda magugu kwenye familia. Siku hizi maharusi ya mamilioni ya hela. Siku hizi single laki, si nini laki, na wanatutesa kuchangisha. Siku zimekaribia, bado wiki mbili, toa. Hatutoi kwa sababu tunapenda, tunatoa wasije wakatulaumu. Sasa tunatoa basi ndoa zidumu. Sasa unatoa mchango, baada ya miezi mitatu unaona mtu hata mpete yuko tu hajali wala nini. Unatamani mwite, njoo nipe hela yangu ya mchango. Nirudishie hela yangu kabisa. Nimechanga, ndoa haijadumu, chakula chenyewe nimekula 10,000, 90,000 nimeenda na maji. Ndoa idumu basi ndoa, hawajali, they don't care. Tusipoona kama ni tatizo, tunaua generation inayokuja. Mbaya zaidi, dunia inaenda kasi. Siku hizi mwanamke ili apate mtoto hahitaji kulala na mwanaume, anaweza kapandikizwa tu. Na ndio maana sasa hivi tunazalisha kizazi ambacho wamama single mother ni wengi kuliko walio kwenye ndoa. Na hatuoni kuwa single mother ni tatizo. Tuna vikundi mpaka vya masingle mother wanasherehekea. Sasa jiweke kwenye hiyo nafasi. Huyu single mother anayelea mtoto wake wa kiume peke yake, huyo mtoto aliyelelewa na mama peke yake wa kiume, atakuja kuwa mume bora huyo? Hajaisikiaga sauti ya babake. Ndio hao sasa wanakuja wakioa, yuko tu ndani anaangalia movie. Mwanamke anaenda kutafuta hela, yeye ana remote anaangalia tamthilia. Ndio kizazi. Walipolala, walipolala. Mimi sijui shetani amepanda nini kwako, lakini unajua yamkini umefanikiwa sawa, lakini watoto wako wakoje? Kuna wababa mko hapa, kuzaa mmezaa, kufanikiwa mmefanikiwa, mna magari, mna nyumba, lakini ukweli una hofu kubwa ya watoto wako. Yaani sasa hivi unavyoishi, unajua kabisa mtoto wako ameshatafuta mteja, anachosubiri wewe ni ufe, auze nyumba yako, auze mashamba. Kwa nini? Hawajaa mentored mpaka kusimamia mali za familia. Kuna mtu umefanikiwa, lakini sasa hivi, hata sasa hivi huna uhakika ukifa kama kuna mtu kwenye familia mtoto wako atasimamia mali zako. Huna uhakika. Kwa hiyo tunafeli kwenye malezi. Kanisa la Bwana, haleluya. Sema walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Lakini vingine sio swala la familia, vingine ni mwenendo tu na tabia. Unaweza kaa na kitu kizuri sana lakini shetani akapanda magugu. Kwa mfano waimbaji, unamkuta ni mwimbaji mzuri sana. Sasa jamani, huyu dada akiimba mpaka nywele zinasisimka, lakini jaza nafasi iliyoachwa wazi.
Lakini kiburi, kiburi. Na hicho kiburi kinakaa katikati kwa sababu gani? Anapokuwa na kiburi, ye haoni kiburi. Mnaona kiburi nyinyi. Ukijitolea tu kwa upendo umwambie, yani kwa ushauri samahani dada, yani unaimba vizuri. Kwa sababu unajua ana kiburi na ni mkali. Unaanzia mbali, yani wewe tunakutegemea sana. Si unajua yani bila wewe, hiyo yote ni kona ya kutafuta engo ya kumuingilia. Yani kwa mfano ungepunguza kidogo kiburi. Mziki wake utausoma. Reaction itakayotoka, nani ana kiburi? Nani? Nani ana kiburi? Kwa haoni. Hapa itakachosema nini? Ni nyinyi ndio hamunielewi. Mimi na misimamo yangu. Yeye anaona misimamo, sisi tunaona kiburi. Inafika mahali hata waliotakiwa kumsaidia wanaogopa, huyo. Umewahi kusikia mtu anayejisifia anasema sioni mtu atakayeniambia kitu hapa, sioni. Ukiona uko kwenye hiyo level, kaburi lako liko karibu. Ukiona huna mtu anayeweza kukumudu, kukukosoa, una kaburi lako karibu. Kwa nini? Wanaotukosoa wanatamani tuwe bora kuliko tulivyo sasa. Haleluya. Na hili ndilo neno la Bwana. Walipolala, sema tena walipolala. Mwangalie anamuuliza umelala eneo gani? Mengine tunayolala hata sadaka, kuna wengine unalala kwenye sadaka. Bwana kubarikiwe. Ningewauliza hapa ni wangapi mnatoaga fungu la 10? Hapa hata robo hamfiki. Lakini mnapata hela. Na ukitaka ujue, si hapa mnatumia bahasha. Naomba uchukue bahasha yako, ifanyie tathmini sadaka ulizotoa Januari na Februari. Afu chukua michango ya harusi. Jumlisha kadi zako za harusi umetoa shilingi ngapi, linganisha na bahasha. Amwangalie jirani yako, ukiona anajifyonya hali yake ni mbaya sana. Kuna mtu hapa, nawaambiaga watu kutoa sadaka sio shurutisho. Ukiona ili utoe sadaka mpaka upigwe mikwala. Yaani hapa Mungu ananionyesha katika ulimwengu wa roho, rekete rabakata. Namuona baba mmoja anatakiwa atoe milioni 5, rekete. Huo ni utapeli. We Mungu humsikii. Humsikii wewe mpaka Mungu mtumishi naona katika ulimwengu wa roho mshahara wako mwezi huu itabidi tuwapige mikwala. Ninaona kuna mtu mmoja asipotoa ataumwa. Mungu sio dikteta wa namna hiyo. Ukiona kutoa sadaka mpaka usimamiwe, utishiwe, uhamasishwe, una shida mahali. Kwa nini? Kutoa kunaendana na upendo. Ukimpenda Mungu, kutoa sadaka utatoa kwa hiari na kwa moyo wa kupenda. Kwa nini? Kama umpendi Mungu, hata nikukutishia, hata hapa ninapoongea unasema endelea baba, lakini buku yenu iko pale. Atakuja na mtumishi na kutoa sadaka humkomoi Mungu, kwa sababu Mungu hana shida na hela, ila wewe una shida na Mungu. Jifunze kutoa kwa uaminifu. Natamani tuingie kwenye maombi na tutaunganisha na hizo sadaka. Ninachotamani tuombe, kuna vitu viko kwenye familia shetani amevipanda, tumwambie Mungu aving'oe. Kila pando asilolipanda Baba mbinguni linang'olewa. Kwa ni kila mtu kwa nafasi yake. Wengine ni mapando ya magonjwa, mnaumwa, na wengine mnaumwa mkipata hela tu, hela ikiisha mzima. Kwa shetani anaweza kapanda ugonjwa, anachotafuta nini? Ni hela yako tu, kupiga uchumi wako. Kuna wengine mnauguza, unauguza we, hela ikiisha wagonjwa wanapona, wanasubiri tena upate hela nyingine. Wengine ni mapando ya mafarakano. Huko hapa unatamani hata kwenye hiyo ndoa uondoke, uondoke. Natamani Mungu aingilie kati, ang'oe mapando ya adui aliyopandwa. Si unanielewa mtu wa Mungu? Kama hata hiyo bahasha yako unapoingia kwenye maombi, unaweza kufanya, unaweza.